Habari za asubuhi mtazamaji, hii ni Hope Channel Tanzania. Popote pale ulipo kupitia Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio pamoja na mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Ninayo furaha kukaribisha asubuhi ya leo tena kwa mara nyingine katika kipindi cha usalama wa raia, mahali ambapo tunatazama masuala mbalimbali ya usalama wa raia pamoja na mali zao, lakini zaidi yoyote tukijikita kutazama hasa katika masuala mbalimbali yanayohusiana na usalama barabarani. Tunatazama sheria za usalama barabarani, alama pamoja na michoro na mambo mengine ambayo yanahakikisha kwamba usalama barabarani unazingatiwa kwa kufuata kanuni pamoja na sheria. Kama ilivyo ada, siku ya Jumatano tena tumekutana, na mimi ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametupatia nafasi hii adhimu kabisa ya kukutana mimi pamoja na wewe kupitia kipindi hiki cha usalama wa raia. Pamoja nami naitwa Manase Rusaka, nyuma ya kamera yupo Prince Manuel, na hii leo kipindi hiki kinatokea hapa katika kituo cha polisi cha Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tutapata nafasi ya kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na usalama, na hii leo tunajikita kuangalia hasa masuala ya ajali barabarani. Tunaangalia masuala ya ajali barabarani kutokana na hali ya hewa sasa hivi kidogo imebadilika, kuna hali ya mvua kidogo na mabadiliko ya hapa na pale, ambapo hii leo tutakuwa na Afande Dumwa Lugenge kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani, ambaye yeye ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi. Lakini pia tutakuwa naye Aurelian Chua, afande huyu kutoka makao makuu ya kitengo cha usalama barabarani, makao makuu ya Jeshi la Polisi. Kwa hivyo basi nikualike uweze kuungana pamoja nami, na hivi punde tu tutaungana na maafande kuweza kuzungumza masuala mbalimbali, hasa tukijikita kutazama ajali za barabarani. Tafadhali usiondoke, tutarejea hivi punde na tunakualika uweze kuwa pamoja nasi. Asante sana mtazamaji, kama nilivyokuahidi kwamba hivi punde tutakuwa na Afande Dumwa Lugenge, mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi kutoka makao makuu kitengo cha usalama barabarani. Afande, leo tena nimefurahi kukutana na wewe na habari za majukumu.
Tunashukuru Mungu, kusema kweli majukumu yanaendelea vizuri. Kazi ya polisi inaendelea vizuri na tunashukuru. Hali ya usalama kusema kweli kwenye barabara zetu sio mbaya sana, katika ile ya kusema hali ya kuogofya, hali ni ya kawaida.
Afande, leo tunavyozungumza kidogo katika siku hizi za karibuni kumekuwa na mabadiliko hali ya hewa. Pengine ukilinganisha hali ya hewa iliyopo sasa hivi na hapo nyuma kidogo, hali ya usalama barabarani ikoje?
Kama ambavyo umetangulia kusema, ni kweli kwamba katika vyanzo vya ajali, kama ambavyo tunajua kwanza siku zote kwamba ajali ni tukio ambalo linatokea kwa bahati mbaya bila kutarajia, na tukio lenyewe likitokea basi huwa linakuwa na madhara, na madhara haya yanaweza kawa aidha kwa binadamu au kwa chombo kile ambacho mtu anakitumia. Na huyu binadamu anaweza akafa, anaweza akajeruhiwa, lakini chombo kinaweza kukaharibika. Kwa hiyo madhara hayo ndio yanapatikana baada ya tukio la ajali. Na ajali yenyewe inawezekana ikawa kati ya gari kugonga gari, au inawezekana gari kagonga mtembea kwa miguu, lakini pia inawezekana baiskeli kagonga mtembea kwa miguu, au gari lenyewe kupinduka. Kwa hiyo kwenye matukio haya ya ajali mara nyingi huwa kuna vyanzo, kuna kitu ambacho kimepelekea ajali hiyo kutokea. Sasa katika hivi vyanzo ambavyo tumekuwa tukivisema kila siku, kwanza kuna kile kikuu au kikubwa ambacho kimekuwa kinachangia karibu 80% ya ajali zote ambazo zinatokea barabarani, kwamba makosa yanayosababishwa na binadamu, uzembe unaosababishwa na binadamu, kwa maana kwamba binadamu ameenda amelewa pombe, ameshindwa kuendesha gari, mwisho wa siku apata ajali.
Binadamu huyu huyu ameendesha chombo chake kwa mwendo mkubwa kuliko ule ambao umewekwa kisheria, akaangusha gari, watu wakafariki, watu wakaumia, au chombo chenyewe kikapata madhara. Kwa hiyo hapo tunasema kwamba binadamu amechangia kwenye hiyo ajali. Lakini pia kuna vyanzo vingine kama ubovu wa vyombo vyenyewe, kwamba dereva akague chombo chake vizuri, tajiri atengenezi chombo chake kuona kwamba kinakuwa katika hali nzuri ambayo itakawezesha kufanya kazi ile ambayo imekusudiwa. Lakini pia kuna hali ya hewa, kwamba hali ya hewa nayo kwa kiasi fulani inaweza ikachangia kutokea kwa ajali. Kwa hiyo kama hivyo ambavyo umesema kwamba kipindi hiki cha mvua madereva wasipokuwa makini, kusema kweli uwezekano wa kupata ajali ni mkubwa sana. Lakini pia kuna vyanzo vingine vya miundombinu. Inawezekana miundombinu imejengwa chini ya kiwango, au wataalamu ambao wametumika kutengeneza hiyo miundombinu sio wale wenye sifa. Kwa hiyo miundombinu imetengenezwa katika hali ambayo isiyofaa. Kwa hiyo inawezekana kukawa na mashimo, dereva akaingia kwenye mashimo, akavunja spring na mwisho wa siku akaangusha gari na ajali ikatokea. Lakini ukija kwenye swala zima la hali ya hewa, kusema kweli ni ushahidi ambao uko dhahiri kabisa kwamba hali ya hewa hasa ya mvua na ukungu inaweza ikasababisha ajali au inaweza ikasababisha kuongezeka kwa ajali kama madereva wasipokuwa makini. Mvua inaponyesha, mara nyingi kwenye barabara zetu tunaona kwamba kuna baadhi ya magari huwa yanaangusha oil ile ya kutoka kwenye injini, lakini pia mengine yanaweza yakaangusha grisi. Sasa hivi vitu vyote vikiwa barabarani, ina maana kipindi cha mvua sasa inawezekana ile mvua baada ya kunyesha inaleta hali fulani ya utelezi. Kwa hiyo ina maana ushirikiano kati ya tairi na lami ile unakuwa sio mkubwa wa kiwango kile ambacho tumezoea wakati ambapo barabara inakuwa kavu. Kwa hiyo kwa dereva asiyekuwa makini, ina maana akitumia barabara kwa mazoea au akitumia barabara kwa kukariri, kwa maana ya kwamba hii barabara naitumia kila siku, natembea kwa mwendo kasi labda kilomita 50, 80, kwa hiyo basi ngoja niendelee kufanya hivyo ambavyo nimezoea. Hapo kusema kweli anaweza akasababisha ajali. Na ndio maana tunasema kipindi kama hiki cha mvua, dereva hata kama kibao kinakupa ruhusa ya kutembea labda kilomita zaidi ya 80 au kilomita 80 kwa saa, basi uangalie na hali ya gari, tairi na hali ya hewa. Kwa hiyo inawezekana kibao kikakuruhusu kwenda kwa mwendo huo, lakini hali ya hewa isikuruhusu kutembea kwa huo mwendo ambao umezoea kutembea nao au ambao kibao umekuruhusu. Kwa hiyo wewe kutembea kwako kutegemee na hali ya barabara. Lakini pia tunaona mvua zinapokuwa zinanyesha zinaweza zikafanya baadhi ya madereva kutoweza kuona vizuri. Aidha mvua ile inaponyesha yenyewe tu barabarani inaleta hali fulani ya ukungu, lakini pia kama unakuwa huna wiper, ina maana yale maji yanayodondoka kwenye kioo yanaweza nayo yakaleta hali fulani ya kukuzuia wewe usiweze kuona kwa uwezo mzuri zaidi kama ambavyo imekuwa kawaida yako. Kwa hiyo tunasema basi kipindi hiki cha mvua, ili dereva kuweza kuepukana na ajali, ili dereva kufanya yeye hawe salama muda wote, yeye na watumiaji wengine wa barabara, ni lazima abadilishe mitazamo yake na tabia zake kwenye matumizi ya barabara. Mathalani kwenye sheria za kawaida za usalama barabarani tunasema kwamba unapoendesha gari lako lazima uache nafasi, una keep distance ambao watu wamekuwa wamezoea kwa lugha hiyo ya kigeni. Sasa kwa kipindi hiki cha mvua tunategemea huo umbali ambao utauacha utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko ule ambao umezoea, kwa sababu tumeshaona kwamba ushirikiano wa tairi na lami unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo ina maana ujiwekee nafasi kwamba hata kama itatokea dharura ukafunga breki yako, basi kama itaseleleka basi iseleleke kiasi cha kuweza kulifikia gari la mbele yako. Kwa hiyo unaweza ukaepusha ajali kwa namna hiyo. Kwa hiyo ukaacha umbali ambao ni mrefu kuliko ule ambao umezoea kuuacha. Lakini pia tumeona kipindi hiki cha mvua mara nyingi kunaweza kukawa na ongezeko labda la foleni. Kwa hiyo ina maana basi uwezekano nao wa kutokea ajali ni mkubwa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuwa hawana subira. Mwingine anaweza akatanua, mwingine akaovertake, mwisho wa siku anachomeka, mnagongana, mnasababisha ajali. Basi tukaona kuna umuhimu kwa madereva basi kama mtu alizoea kuamka labda saa 11 anawahi mjini, si vibaya akaamka saa 10:30. Yaani unaongeza muda wa kuamka ili uweze kuepukana na nini? Na ile foleni, au uweze kwenda kwenye safari yako uliyokusudia kwa haraka. Kwa hiyo unapokuwa unaepukana na hiyo foleni, tunaona kuna uwezekano mkubwa wewe na wewe kuepukana na ajali. Kwa hiyo kusema kweli tunakuwa na hiyo dhana ya kusema kwamba kipindi cha mvua Hali ya hewa inakuwa mbaya na ajali za barabarani zinaongezeka. Lakini kiuhalisia, kama dereva na watumiaji wengine wa barabara watabadilisha tabia zao, kuna uwezekano hiyo mvua ikanyesha na ajali pia zisiongezeke. Kwa hiyo hii sio excuse ya kusema kwamba eti kwa kuwa ni mvua basi tutegemee ongezeko la ajali. Ndio maana tukasema tuje na hii mada mapema, sababu wenzetu wa hali ya hewa wameshatoa utabiri, na uzuri wa utabiri wa sasa hivi umekuwa wa kisasa zaidi, kwamba unaambiwa leo, kesho unaona tukio linatokea. Kwa hiyo cha msingi sasa kwa watumiaji wa barabara, hasa madereva, wafuatilie haya matangazo ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara na wenzetu wa hali ya hewa. Lakini wanapofuatilia, sio wakiweka kwenye vichwa vyao kwamba kutakuwa na hiyo hali ya kuongezeka kwa hizo ajali. Wajenge utamaduni wa kujua kwamba sasa mvua inanyesha, kuna tabia hizi za kwenye tairi, kuna tabia hizi kwenye barabara. Mvua inaweza ikanyesha ikakufanya wewe ukashindwa kuona mbele unakokwenda. Sasa wewe kama dereva unafanyaje ili kuweza kuepusha ajali? Kwa hiyo hatutaki tuseme kwamba mvua ndiyo chanzo. Tunachotaka kusema mvua ni kitu ambacho lazima kije. Watu lazima walime, lazima wapate mazao, maisha yaendelee. Kwa hiyo sasa mvua hatuwezi kuizuia isije kwa sababu ya hao watu wachache ambao wanadhani kwamba itatuongezea ajali. Mvua itaendelea kunyesha na miaka na miaka, lakini sisi kama binadamu, sisi kama madereva weledi, sisi kama madereva bora, madereva makini, tunatumiaje hii falsafa yetu ya udereva, hii taaluma yetu ya udereva kwenye kuepuka madhara ya ajali na kuhakikisha kwamba mvua inyesha lakini ajali zisitokee. Kwa hiyo haya ambayo nimeyasema, kusema kweli, kama dereva atayafanyia kazi na kuyafuata, uwezekano wa kutokea ajali ni mdogo sana. Mvua imenyesha, wewe dereva huwezi kuona mbele. Cha msingi hapo uamue kama ni kuegesha gari lako pembeni au uende kwa tahadhari ambayo ni kubwa zaidi. Na kama wale wenzetu wengine ambao wanakuwa na zile taa za njano, wanaita fog lights zile. Kwa hizo sasa unaweza ukatumia, kwa sababu unaweza rangi ya njano na nyeupe unaweza ukaona angalau mbele kidogo, kwa sababu ukitumia mwanga mweupe wa kawaida, ina maana ukikutana na ukungu mweupe, ile taa inaweza ikawa kama inanyonywa hivi. Kwa hiyo inakuwa wewe maono yako yanakuwa ni uwezo unakuwa mdogo sana wa kuona. Kama una hizo taa unaweza ukawasha ukaendelea na safari. Lakini kama unaona hayo yote hayawezekani, basi cha msingi ni kuegesha gari lako pembeni, kusubiria kama ni mvua ipungue kidogo au iishe, mwisho wa siku uendelee na safari. Kwa hiyo tunategemea kwamba kipindi hiki cha mvua basi pia hali ya barabara zetu itaendelea kuwa salama. Hatutategemea kupata visingizio vya mvua kwamba ndio imeongezea labda utokeaji wa ajali barabarani. Mvua itaendelea kunyesha na wenzetu wanatuambia itanyesha kwa kipindi kidogo. Kwa hiyo cha msingi sisi kama wadau ambao tunatumia barabara ni lazima tuhakikishe tunatumia barabara zetu kwa njia inayofaa na kuepusha ajali za barabarani.
Asante sana Afande Dumu kwa ufafanuzi huo mzuri, na umefafanua kwa kina kuhusiana na hali ya hewa jinsi ambavyo inaweza kuchangia ajali barabarani. Lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kuepuka labda pengine kutokana na hali hiyo kwamba kipindi cha mvua kuna ukweli kwamba ajali lazima zinaongezeka.
Ulazima haupo. Ulazima haupo kwa sababu Mwenyezi Mungu ametengeneza dunia kwa njia ambayo ameona inafaa. Kwa hiyo vitu ambavyo vimetengenezwa na Mungu ambavyo tunasema ni vya asili, asili huwezi ukaibadilisha. Cha msingi ni kwamba Mwenyezi Mungu huyu ametupa uwezo, ametupa akili, ametupa ubongo. Sasa huu ubongo tunatakiwa tuutumie kuona kwamba tunaepukana na vitu ambavyo vinaweza vikatuletea madhara. Kwa hiyo kusema kuna mahusiano kati ya mvua na ongezeko la ajali, hii sio sahihi, sio sawa kabisa, kwa sababu haya ambayo nimeyasema, labda swala la mwendokasi ni swala ambalo dereva anaona kabisa kwamba nikikanyaga moto mwendokasi unaongezeka, na hii tayari ni mvua imeshanyesha. Kwa hiyo ina maana kuna hali fulani ya utelezi kwenye barabara. Kwa hiyo ina maana nikiendesha mwendo mkubwa, itakapotokea dharura nitashindwa kusimama. Kwa hiyo unaona kabisa hilo ni swala la kibinadamu, kwamba binadamu ndio ameamua kuendesha gari lake kwa mwendo mkubwa na mwisho wa siku akasababisha ajali. Lakini kama ataenda na mwendo wa kawaida, mwendo mdogo kilomita 30 mpaka 50 kwa saa, ina maana lolote litakalotokea anaweza akasimama. Na wataalamu wanasema kabisa kwamba kwa gari ambayo inatembea kwa mwendo kasi wa kilomita 30 mpaka 50 kwa saa, hata kama ajali inatokea, madhara yake sio makubwa kama yule ambaye anatembea mwendo mkubwa zaidi ya huo. Kwa hiyo tunaamini kwamba pamoja na haya mambo ya kiasili, haya mambo ya mvua ambayo ni mambo ambayo yapo, lakini binadamu bado ana nafasi kubwa sana ya kufanya barabara ziendelee kuwa salama, hasa kipindi hiki cha mvua. Na kama ambavyo nimesema hapo awali, mvua inanyesha, huwezi kuona mbele, haina haja ya kulazimisha. Waswahili tunasema kawia ufike. Kwa hiyo haraka haraka haina baraka. Basi wewe uoni, simamisha gari lako, kunjua kiti kidogo, pumzika. Hali ya barabara itakapoendelea kuwa shwari, unaendelea na safari. Lakini pia tumesema tairi na lami kipindi cha mvua mahusiano yanakuwa kidogo sio mazuri sana. Basi hakikisha kwamba tairi zako haziwi kipara, lakini pia angalia mwendo kasi wako. Mwisho wa siku tunaamua unaacha umbali mkubwa, kwa sababu hata kama ikitokea dharura ukikanyaga ikianza kusogea, basi gari haiwezi kusogea umbali mkubwa sana. Lakini ukiacha umbali mdogo, ina maana ajali inaweza kutokea. Lakini pia unaweza ukaamua ukawahi mapema kuamka, barabara ikawa iko clear, hamna magari, ukatembea wewe mwenyewe tu kwa mwendo ambao unautaka, na mwisho wa siku ukafika kazini kule upo kukusudia. Kwa hiyo kusema kwamba kuna mahusiano kati ya mvua na ongezeko la ajali, kusema kweli hicho kitu hakipo. Na ndio maana sisi kama kikosi, kama kitengo cha elimu tukaona kwamba ni muhimu basi tukawafahamisha wapendwa watazamaji wa TV yetu pendwa hii ya Hope Channel kwamba haya mambo kusema kweli kama tunadhamiria yanawezekana. Kwa hiyo ni swala tu la watu kubadilisha tabia na kubadilisha mitazamo. Na ndio maana tunasema kila siku kwamba ajali huwa hazitokei, ajali huwa zinasababishwa. Yaani ajali ukiona basi ujue kuna sababu ambayo imepelekea nini ajali kutokea. Na mara nyingi inakuwa ni mtu pale anaposhindwa kuitii ile misingi aidha ya udereva bora au udereva wa kujiamini. Msingi mmoja wapo ukishauvunja hapo ndo ajali utaiona. Kwa hiyo ajali sio kwamba inatokea, inasababishwa, lazima kuwe na chanzo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa wenzetu wale ambao wamekuwa na imani wanafahamu kwamba haya mambo kusema kweli, kama binadamu una nafasi yako tena kubwa tu ya kuifanya hii dunia iwe salama. Kwa sababu wewe fikiria, kuna wenzetu ambao wameendelea huko, wana magari mengi sana, lakini ajali zao ni kidogo sana. Sasa wale ni binadamu kama sisi. Sasa kama wale wanaweza kuzuia ajali, kwa nini sisi tushindwe? Kwa hiyo ni swala tu la mitazamo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba haya mambo kama sisi wa Tanzania tutaamua kwamba ajali zisitokee. Na sisi lengo letu sio kwenye takwimu kupungua, kwa sababu kama ajali kupungua hivi sasa nafikiri hata watazamaji ni mashuhuda namna ambavyo ajali zimepungua. Lakini sisi lengo letu ni kufanya Tanzania hii kuwa bila ajali. Yaani ajali zisome namba sifuri. Sifuri kabisa. Ndipo hapo tutasema sasa tumefikia wakati wa sisi sasa kuanza kuona kwamba kweli kile ambacho tunakisema basi angalau kimeanza kuzaa matunda. Ndio maana unaona hivi sasa zinashuka, lakini bado tunakazana na elimu na pia tunafanya na operation mbalimbali kuona kwamba watu wote wanafuata sheria, watu wote wanakuwa sehemu ya usalama barabarani.
Haya, mtazamaji pamoja na msikilizaji, huyu ni Afande Dumu Lugenge anachambua kwa uzuri kuhusiana na ajali za barabarani hasa katika kipindi hiki cha mvua na hali ya hewa kubadilika. Kwa hivyo maelezo ameyatoa kwa kina, lakini Afande Dumu, ni aina zipi hasa za ajali ambazo zinaweza zikatokea hasa katika kipindi cha mvua?
Sisi kwenye aina za ajali kwanza tumezigawanya kwenye makundi mawili tu. Kuna ajali ambazo zinaripotiwa polisi na zile ambazo haziripotiwi polisi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwenye kipindi hiki cha mvua, kwanza ukiangalia kwa maeneo ya mjini, mara nyingi ajali ambazo zinatokea ni hizi za watu tu kugusana ambazo hazina madhara makubwa kwa binadamu, labda kwa vyombo tu kwa kiasi kidogo, lakini chanzo chake kikubwa unaweza kukuta ni ile watu kushindwa kuacha umbali wa kutosha kama ambavyo umeelekezwa kwenye sheria. Lakini ukienda kwenye njia kubwa, kwa sababu tumeshaanza kuondoa dhana kwamba mvua inasababisha ajali, kwa hiyo ina maana kuna chanzo kingine. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye hizi njia ndefu mwendo kasi wa mabasi, mwendo kasi wa magari makubwa ndio umekuwa ukisababisha ajali za barabarani, kwa sababu umeshaona hali ni ya mvua, lakini bado unataka kwenda kwa mwendo kasi ambao ni mkubwa kuliko ule ambao umewekwa kisheria. Kwa hiyo ina maana pale ambapo utataka kusudia kusimama hautaweza kusimama, na gari lazima itaserereka, mwisho wa siku itaingia kwenye bonde na kusababisha ajali. Kwa hiyo vyanzo vikubwa kwa magari yale safari ndefu ni mwendo kasi, na huku katikati kwenye miji ambapo kumekuwa na hizo ajali za watu kugusana gusana, mara nyingi inakuwa ni watu kushindwa kuelewa ile dhana ya kuacha umbali, sababu tunasema kwamba inawezekana miundombinu yetu isituruhusu sisi kuacha umbali kwa namna ambavyo imeelekezwa kisheria, Lakini unaweza wewe mwenyewe ukajiwekea utamaduni kwamba basi kujua kwamba hapa nimeweka umbali, basi ni kuangalia tairi za gari ya mbele yako. Yaani gari ya mbele yako angalia zile tairi za nyuma. Yaani ukihakikisha kwamba unaendesha gari yako, unaweza ukaona tairi za nyuma za gari iliyokuwa mbele yako. Sasa hapo unaweza ukawa kwenye nafasi nzuri sana ya kujua kwamba sasa hapa nimeacha umbali. Kwa hiyo ajali za hapa mara nyingi ni watu tu kutokuwa makini, kwa maana kwamba ni mapuuza, kwamba watu wanaelewa nini madhara ya hiki ninachokifanya, lakini hatumii jitihada binafsi kuona kwamba hiyo ajali haitokei. Kwa sababu ajali za bahati mbaya kusema kweli ziko, lakini ni ndogo sana, ni 0.00 huko. Yaani sio zile ambazo zinaweza kuwa nyingi zinatokea kutokana na uzembe. Lakini kwa wenzetu hawa wa barabara ndefu, mwendo kasi umechangia ajali nyingi sana, hasa kipindi hiki cha mvua. Lakini huku katikati ni watu tu masuala watu kuwa makini, kuacha umbali, kuona kwamba wanaepusha zile ajali za kugongana kwa nyuma.
Basi mtazamaji, hivi ndivyo tunavyozidi kusonga mbele na kipindi chetu ambacho kinatokea hapa kituo cha polisi cha Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam, na ninaye mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Afande Dumu Mwalugenge ambaye tunazungumza naye mambo mengi, lakini tukijikita kuangalia hasa masuala mbalimbali ya ajali, hasa katika kipindi hiki ambacho hali ya hewa imebadilika kidogo na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetangaza kuhusiana na mabadiliko haya ya hali ya hewa. Afande Dumu, umegusia hasa kuhusiana na namna ambavyo sheria inaelekeza ile kuacha nafasi, lakini pia katika hali ya kawaida hata kama wakati mvua hainyeshi bado tumeona kwamba miundombinu yetu hairuhusu kabisa kuacha nafasi kwa mujibu wa sheria. Pengine sasa unafikiri ni wasaa ambao jeshi la polisi kama wadau wa masuala ya usalama wanaweza wakaona kwamba hizi ni sheria ambazo hazitekelezeki hata kwa hali ya kawaida na zinapaswa kubadilishwa?
Sisi kwanza kama wasimamizi wa sheria tunaamini kabisa kwamba sheria zote ambazo zimetungwa na sisi tunazisimamia ni sheria ni nzuri sana, na kama watu watazifuata basi tunaamini ajali za barabarani haziwezi kutokea. Kwa hiyo dhana ya kudhani kwamba hizi sheria zimepitwa na wakati ni dhana za wale ambao hawajaisoma vizuri hii sheria. Unajua mazoea ya sisi Watanzania wengi sio wepesi wa kusoma na kujifunza, lakini kama ukipata nafasi ukaisoma vizuri sheria ya usalama barabarani, mathalani sheria ya usalama barabarani ambayo mimi nimekuwa nikifanyia kazi mara nyingi, ni sheria ambayo imejitosheleza, na kama ambavyo wakubwa wamekuwa wakisema kwamba kuisimamia sheria kwa 100% kusema kweli unaweza kuleta hali fulani ya mkanganyiko. Kwa hiyo kuna kipindi askari tu wa usalama barabarani inabidi wawe wanatumia busara, lakini bila hivyo kusema kweli sheria yetu imetosheleza. Kwa hiyo upande wa sheria kusema kweli ziko vizuri, na upande wa miundombinu kama ambavyo wewe utakuwa shuhuda na watazamaji watakuwa mashuhuda namna ambavyo serikali zetu hizi zimeendelea kuboresha baadhi ya miundombinu, kuona kwamba tunakuwa na miundombinu ya kisasa. Na miundombinu kama ambavyo tumekuwa tukisema kwenye vipindi vilivyopita ndio njia pekee ambayo inaweza ikatutoa hapa tulipo na kutupeleka mbele zaidi, kuzuri zaidi. Kwa hiyo miundombinu imeendelea kuboreshwa siku hadi siku, namna ambavyo serikali inakuwa imepata huo uwezo. Sasa sisi kama jeshi, sisi kama kitengo cha usalama barabarani, hatuwezi tukasema kwamba ufinyu wa miundombinu unatusababishia kitu fulani, basi tusubirie mpaka miundombinu itakapokuja kuwa bora sisi ndo tuanze kusimamia na kuelimisha. Hapana. Sisi tunachosema pamoja na ufinyu huu wa miundombinu ambao tunao, lakini je, ni njia zipi ambazo tunaweza tukazitumia kuona kwamba barabara zetu zinakuwa salama? Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba inawezekana ukashindwa kuacha umbali wa kutosha kwa mujibu wa sheria, lakini basi unaweza ukatumia hii njia rahisi tu kwamba unapoendesha chombo chako cha moto hakikisha unaona tairi za gari iliyokuwa mbele yako, kwa sababu ukisema uache mita 30, 25 mpaka 30 kwa barabara zetu hizi, ina maana foleni inaweza ikafika hata mpaka Tegeta kutoka labda Selander Bridge. Basi tukasema angalau watu watumie hizo njia za ujanja ujanja kuweza kujua kwamba hapa naweza kuona tairi za gari iliyokuwa mbele yangu. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kwenye masuala mazima ya sheria, Bwana Manasi, mimi sina hofu, na bahati nzuri huwa napataga nafasi ya kupitia sheria baada ya sheria. Unavyojua askari polisi lazima uwe na uelewa mpana sana, kwa sababu tunasimamia karibu sheria zote. Kwa hiyo upande wa sheria ziko vizuri. Cha msingi ni watu wajue hizi sheria, wajifunze na wazifanyie kazi na wafanye yale ambayo sheria inaelekeza. Kwa hiyo miundombinu nayo inaendelea kuwa bora, lakini sisi kama polisi tunajaribu kufanya njia ambazo tunaweza kuzifanya kuona kwamba na miundombinu yetu hii tuliokuwa nayo, lakini watu wanaendelea kuwa salama. Hatuwezi kuacha watu waumie, watu wafe, tuseme kwamba hii si kwa sababu ya miundombinu. Hapana, hapo tutakuwa hatujatendea haki na tutakuwa hatujatimiza lile jukumu letu ambalo tumepewa kikatiba la kulinda usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo kusema kweli, swala la sheria ni la watu kusoma sheria na kuzifuata.
Asante sana Afande Dum kwa maelezo hayo. Na awali umegusia kwamba hali ya hewa, mvua havina uhusiano hasa na masuala ya ajali, lakini tunafahamu kwamba sasa hivi bado tuna tatizo lile Watanzania wengi au madereva wengi kutii sheria wanapomwona askari. Na nafahamu kwamba wakati mwingi katika kipindi kama hiki cha mvua askari wengi sana hawako barabarani kama kwenye hali ya kawaida. Huoni kwamba kuna namna fulani hivi ambayo watu wanaweza wakavunja sheria za usalama barabarani zaidi wakati sisi tunategemea kutii sheria tukishamuona askari?
Kwanza, hali ya hewa haijawahi kuwa kikwazo kwa askari kuweza kufanya kazi yake hata siku moja. Askari unapokuwa chuoni unafundishwa kufanya kazi kwenye hali zote, na ndio maana utakuta mvua inanyesha, watu wamejifungia kwenye magari yao, lakini utamkuta askari yuko barabarani anaongoza magari. Na uzuri wa kutosha, jeshi kushirikiana na serikali hivi sasa limetoa vifaa vya kutosha kwa askari kuhakikisha kwamba wanaweza wakamudu kazi zao kwenye hali zote. Utakuta askari wetu wana makoti, wana mabuti chini yale meupe, kuona kwamba wanafanya kazi kulingana na mazingira atakavyokuwa. Kwa hiyo hali ya hewa haiwezi kuwa kikwazo kwa askari kuweza kufanya kazi yake. Inaweza ikatokea wakati tu kwamba sasa magari barabarani yamepungua, hali imeendelea kuwa shwari, basi askari anaweza akatoka. Au kuna kipindi tunatumia hivi vifaa vya kielektroniki, vitu kama redio, simu. Sasa inawezekana wakati mvua inanyesha au inaanza kunyesha, askari huyu anataka akasalimishe hivi vifaa. Kwa hiyo ni lazima atoke kidogo akaweke vile vifaa maeneo ambayo ni salama, ili vifaa hivi visiweze kunyeshewa na mvua. Sasa wakati huo labda ndipo mtu anapoona ile gepo anadhani kwamba askari hayupo, lakini askari yupo muda wote, masaa 24 kwa siku, bila kujali kama ni jua au mvua, inyeshe mvua liwake jua, askari yupo anatimiza majukumu yake. Na ndio maana utaona kwamba tunapoenda kwenye mafunzo yetu sisi ya kiaskari yanazingatia sana afya ya mtu. Kwa hiyo askari unayemuona basi yuko imara kiafya. Kwa hiyo vitu kama jua na mvua haviwezi kumzuia kufanya kazi yake, na uzuri wa kutosha tunapata na mazoezi tena ya ukakamavu ya kutosha. Kwa hiyo ndio maana utaona wana Manase, askari anasimama pale katikati ya barabara mchana, jua kali kweli kweli, kuna lami imepata moto, ukiangalia jua lile juu, labda magari yanapita pale moshi, lakini unamuona mtu bado yupo akitimiza majukumu yake. Kwa hiyo hali ya hewa kusema kweli haijawa bado kikwazo. Ni swala tu la watu kuanza kubadilisha mitazamo kwamba sio kwamba unafanya kitu baada ya kumuona askari. Haya mambo tunayoyafanya ni kwa ajili ya usalama wako wewe na chombo chako, labda na watu wale ambao umewabeba. Huyu askari unayemuona hapo utampita wewe, utaendelea na safari. Kwa hiyo swala la usalama wako wewe ni lazima wewe ulipe kipaumbele. Mimi ndio maana napenda kwa ningekuwa kama ni raia wa kawaida, kusema kweli ningekuwa na wasifu sana askari wa jeshi la polisi na usalama barabarani kwa ujumla. Kwa sababu wewe fikiria, mtu kwa maisha yake mwenyewe anajiweka kwenye hatari, lakini wewe huko tayari kumzuia yule mtu asipate madhara. Yaani yeye mwenyewe anajiweka kwenye hali ya kupata madhara, lakini sisi kutokana na upendo ambao tunao tunataka wewe tukulazimishe kwamba wewe lazima uwe salama. Yaani tunakulazimisha. Wewe hutaki kufunga mkanda, sisi tunakulazimisha ufunge mkanda ili uendelee kuwa salama. Sasa utaona hapo ni mapenzi makubwa kiasi gani. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kusema kweli askari wameendelea kufanya kazi vizuri bila kujali hali ya hewa, na watu watakuwa mashuhuda. Hivi sasa utapita mabarabarani huko, mvua inanyesha, lakini huwezi kukuta foleni za kutisha. Foleni zitakazo kuwepo ni zile tu kwa sababu magari sasa hivi yatakuwa hayaendi kwa mwendo mkubwa, kwa hiyo anaenda kwa kusuasua, lakini askari utamkuta ana koti lake pale, ana buti lake, anakupitisha wewe uweze kwenda nyumbani au ofisini kwa haraka na kwa usalama zaidi. Kwa hiyo hali za hewa hizi, Bwana Manase na watazamaji, zisiwape wasiwasi. Kusema kweli askari watakuwepo na watafanya kazi kama ambavyo wamekuwa wakifanya kipindi kile ambacho hakuna mvua.
Na sasa Afande Dum, kwa sababu tumezungumza sana kuhusiana na ajali na hali ya hewa, pengine sasa unadhani madereva wana mchango kiasi gani wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kutokomeza ajali bila kujali hali ya hewa, kama tulivyosema kwamba haina uhusiano wowote na masuala ya ajali?
Udereva kwanza ni taaluma. Udereva ni taaluma tena pana sana. Udereva kusema kweli, kama wangekuwa wanajua thamani yao, nafikiri wangekuwa ndo wao wa kwanza wa kuifanya hii kazi ionekane kama kazi zingine, kwa sababu dereva unabeba watu wa aina mbalimbali, unabeba wabunge, unabeba maprofesa, unabeba madaktari. Kwa hiyo ni kazi ambayo unaweza ukashughulika na makundi yote ya binadamu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba madereva mchango wao ni mkubwa sana, kwa sababu kwanza achilia tu ile dhana ya kusema kwamba madereva hawa wanaenda shule, wanafundishwa, wanafanyishwa mitihani ya nadharia na vitendo, mwisho wanafaulu, wanapewa leseni. Kwa hiyo wao kidogo kwenye masuala ya usalama barabarani wanakuwa na upeo mkubwa zaidi kuliko makundi haya mengine. Ndio maana unakuta hata makundi haya watembea kwa miguu, wasaga wanyama, wasukuma mikokoteni, kuna kipindi wanafanya vitendo ambavyo dereva ni lazima uhakikishe kwamba hapa madhara hayatokei, kwa sababu wao wanaweza wakafanya tu kutokana na mapuuza yao au kutojua. Lakini wewe dereva, kwa sababu una ufahamu wa sheria, unafahamu kwa namna ya kudhibiti gari yako, tunaamini kwamba wapo unaweza kuwa na mchango mkubwa wa kuepusha ajali ili isiweze kutokea kutokana na ile elimu ambayo umeipata. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi kama polisi tunawachukulia madereva wa magari kama ni wenzetu, na tuko barabarani kwa ajili ya kushirikiana kuona kwamba barabara hizi tunazifanya ziwe salama, lakini tunathamini sana sana michango ya madereva. Kwa hiyo madereva kama wanatusikiliza, basi ni swala sasa la wao kuona kwamba sasa wanabadilika kifikra, kwa sababu inafikia wakati hata abiria anapopanda kwenye gari anaanza kuaga mara nne nne, anaaga mara ya kwanza kama vile hajasikika, yaani hana uhakika wa kufika kule anakokwenda. Sasa hii yote inasababishwa na wale madereva ambao ni wachache, ambao ni wakorofi. Sasa hawa madereva wenyewe wanajuana. Kwa hiyo basi ikifikia wakati hawa madereva wawaambie hawa wenzao, jamani, hizi tabia mnazofanya zinatudhalilisha sisi na zinatuharibia kazi yetu, hebu jaribuni kubadilika. Unamwona abadiliki, basi tafuta njia nyingine, mripoti hata kwa askari polisi au kituo cha polisi kama kuna dereva fulani namna ambavyo anaendesha chombo chake, kusema kweli anaweza kaleta madhara wakati wowote. Kwa hiyo hapo wewe utakuwa na wewe dereva kwa namna moja au nyingine umechangia, sio kwa maneno tu, kwa vitendo, kuona kwamba ajali zinapungua. Kwa hiyo madereva wana mchango mkubwa sana kwenye masuala mazima ya ajali, namna ambavyo wanaendesha vyombo vyao. Tunaamini kama wataendesha vyombo kwa kufuata sheria, basi ajali zitapungua. Wataendesha vyombo vyao kwa kuheshimu watumiaji wengine wa barabara, basi ajali zitapungua. Kama wenyewe kwa wenyewe wataendesha utaratibu wa kukemeana, basi ajali zinaweza pia kupungua. Kwa hiyo mchango wa madereva kusema kweli kwenye masuala mazima ya ajali za barabarani ni mkubwa sana, na wakiamua, tunaamini kabisa ajali barabarani zitakwisha.
Naam, kabla sijazungumza na Afande Chua, pengine sasa kwa ujumla ujumbe wako ni upi hasa katika kipindi hiki cha mvua?
Mvua acha inyeshe, mvua acha inyeshe, kwa sababu mvua ni neema kwetu sisi, nafikiri na kwa binadamu yoyote ile. Na kama ambavyo nimesema, hili ni jambo la asili ambalo linapangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sisi hatuna nafasi ya kuamua inyeshe au isinyeshe. Wacha inyeshe, itanyesha na italeta neema yake. Watu watalima, watapata mazao. Kwa hiyo mvua sio chanzo cha ajali. Vyanzo vya ajali ni vile ambavyo sisi vitendo tunavyofanya viovu vikapelekea ajali kutokea. Kwa hiyo pamoja na uwepo wa mvua, mimi naamini kabisa kama madereva na watumiaji wote wa barabara wataheshimu sheria, taratibu na haya mengine ambayo tumeyasema hapa, wakayafanyia kazi, wakayaweka kwenye vitendo, mimi naamini kabisa mvua haiwezi kuwa sababu ya kuongezeka kwa ajali. Kwa hiyo ni kubadilisha tu mitazamo, tujue kwamba mvua inanyesha, na kama mvua inanyesha ina tabia zipi. Barabara itakuwa na utelezi, basi twende na mwendo ambao ni wa kawaida. Ikitokea dharura tuweze kusimama. Mvua inaponyesha inaweza kupunguza uwezekano wa wewe kuona, basi tuache umbali kidogo mkubwa kuliko ule ambao tumezoea. Lakini pia kama ikizidi sana, basi tuegeshe magari yetu pembeni mpaka hali itakapokuwa salama inapita. Mimi naamini kabisa kama haya ambayo tumeyasema yatafanyiwa kazi, hii mvua itanyesha na italeta neema zake, lakini pia ajali zitapungua.
Asante sana Afande Dum kwa kushiriki pamoja nami na ninakushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, kama ndo kwanza unajiunga nasi, unatazama na kusikiliza kipindi cha usalama wa raia, na hii leo tuko katika kituo cha polisi cha Oysterbay, mahali ambapo ndipo kipindi hiki kinapotokea, baada ya kuongea na Afande Dum Mwalugenge, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi. Na sasa tutakwenda katika mapumziko mafupi, halafu tukirejea nitazungumza na Afande Aurelian Chua ambaye naye atajaribu kuzungumza anaona nini mtazamo wake, hasa tukijikita kuangalia wajibu wa madereva katika kipindi hiki ambacho hali ya hewa imebadilika, namna wanavyoweza kuendelea kuboresha hali ya usalama barabarani. Tafadhali usiondoke, endelea kuwa pamoja nasi.
Kwanza nahakikisha gari yangu iko sawa, kwa maana kwamba nahakikisha wiper zipo salama, hazina tatizo, indicator iko sawa, kila kitu ambacho kinahusiana na gari nahakikisha kiko sawa, ili ninavyoingia barabarani ikinyesha mvua niwe na uhakika kwamba nitatumia wiper yangu vizuri, taa zinawaka, kila kitu kiko sawa, kuhakikisha kwamba natekeleza kila kitu ambacho kinatakiwa katika usalama barabarani. Kuwa makini tu, wawe makini wanapokuwa wanaendesha gari, wahakikishe sheria zote za barabarani zinazingatiwa, wahakikishe wana magari yao yako yanatimiza viwango vyote ambavyo vinatakiwa kuwepo barabarani.
Yaani nitachokifanya mimi kuhakikisha kwamba kutembea vizuri kwa mwendo wa sheria unavyotakiwa. Ukiona mvua kubwa unatakiwa utembee kwa mwendo unaofaa, ili usije ukakimbia, matokeo yake unaweza ukashika breki ukazikosa afu ukaja kusababisha majanga. Yaani mvua inapokuwa inanyesha na unapokuja kuendesha gari bila ya tahadhari, ajali lazima itokee. Lakini ukiwa na tahadhari haiwezi kutokea ajali, kama kutembea kawaida haiwezi kutokea ajali yoyote. Kwa hiyo kikubwa mimi nikiwa kama dereva natembea kwa tahadhari, kuwa na udereva wa kujihami basi.
Mbinu ninazozitumia wakati wa kuendesha gari kipindi cha mvua, kwanza lazima uwe makini sana, kwa sababu mvua saa nyingine unaweza usione njia vizuri. Kwa hiyo nahakikisha kwamba nawasha wiper yangu wakati mvua inanyesha, ili niweze nikaona mbele vizuri na kuwa makini zaidi barabarani, na hasa usalama, kwa sababu wakati mvua inanyesha kila mtu anakuwa anawahi, hasa kwa tatizo la Dar es Salaam kulivyo na foleni. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza asiangalie, labda kwa mfano kama kuna taa asiangalie taa, labda imemruhusu au vipi, kwa sababu mvua inanyesha. Kwa hiyo yeye anaweza akapita tu. Kwa hiyo unatakiwa makini zaidi. Hilo lipo ingawa lina changamoto kubwa sana kutokana na ninavyosema kwa Dar es Salaam kuna foleni kubwa, lakini lazima uangalie distance, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Mtu anaweza gari inaweza ikawa iko mbele yako, hasa malori haya, likafeli breki likarudi nyuma, au wewe au yeye mwenyewe gari yake ikashindwa kwenda. Kwa hiyo unatakiwa mdivert upite. Kwa hiyo inashindikana. Kwa hiyo lazima uache ile nafasi ambayo unaweza ukatoka. Kikubwa kabisa ni kufuata sheria za barabarani. Tukifuata sheria za barabarani tutakuwa salama.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha usalama wa raia hii leo, na msikilizaji tunakushukuru sana kwa kuendelea kusikiliza Morning Star Radio, sauti ya matumaini kwa watu wote, lakini pia wewe unayetufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Ninaye Afande Aurelian Chua ambaye tutapata nafasi pia ya kuzungumza. Nimefurahi sana Chua kukutana na wewe kwa mara nyingine.
Nashukuru sana kaka Manase, na mimi pia nimefurahi.
Naam, karibu sana. Tumekuwa tukizungumza na Afande Dumu Mwalugenge kuhusiana na hali ya hewa. Najua sasa hivi kidogo hali ya hewa imebadilika na tunajaribu kutazama. Afande Dumu ametuambia kwamba hakuna uhusiano kati ya hali ya hewa na ongezeko la ajali au kutokea kwa ajali. Labda pengine dhana hasa ya udereva bora ni ipi na unasaidiaje kuepusha ajali hasa katika kipindi hiki ambacho hali ya hewa imebadilika?
Unajua tunapozungumzia dhana ya udereva bora lazima tuzungumzie pia na dhana ya udereva wa kujihami. Hivi vyote viwili vinatakiwa viende kwa wakati mmoja. Na katika hizo nguzo tano za udereva bora na nguzo tano za udereva wa kujihami, kati ya moja dereva akishindwa kutimiza wajibu wake ndio vyanzo cha ajali. Lazima itokee ajali kwa sababu unatakiwa dereva unapokuwa barabarani uhakikishe muda wote, saa yoyote unatumia hizi dhana za udereva bora na udereva wa kujihami ili kuweza kubaki salama wewe na chombo chako na ufike salama katika safari yako. Tukiangalia hali hii ilivyo sasa hivi ya mvua, tumekuwa tukiona baadhi sasa ya madereva wanashindwa kutumia udereva wa kujihami na udereva bora pale ambapo wanapokuwa barabarani. Dereva wakati wote sasa ni jukumu lake sasa yeye kuhakikisha kwamba anatumia taaluma yake ya udereva ipasavyo kuweza kuepusha ajali ambazo zinaweza zikatokea, ajali za kizembe, kwa sababu tunasema ajali zote ni za kusababishwa na ajali zote zinazotokea tunaweka asilimia kama sikosei ni 78. Hivi ni makosa ya kibinadamu ambayo ameeleza Afande Dumu pale. Na katika makosa ya kibinadamu Sasa ni pamoja na kutokushindwa sasa kutimiza wajibu wake dereva anapokuwa katika taaluma yake ya udereva, kwa maana katika chombo chake. Tukiangalia sasa katika hichi kipindi cha mvua, dereva sasa unatakiwa uonyeshe umakini wako wewe unapokuwa barabarani kwa kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Uhakikishe kwamba unaendesha gari lako kwa kujihami muda wote. Unaendesha gari yako kwa kiwango kilichowekwa, spidi zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Usiovertake sehemu ambayo imekatazwa. Usiendeshe gari yako sehemu ambazo unaona sasa unafika kwenye vivuko vya watembea kwa miguu, kwenye eneo la shule. Uhakikishe kwamba sasa unabadilika sasa, unaendana na hali jinsi ilivyo, hali ya hewa ilivyo. Dereva wakati wote unatakiwa usome hali ya hewa kwamba sasa hivi ni msimu wa mvua, unatakiwa ubadilike sasa uendane na hali ya hewa jinsi ilivyo. Usiovertake kwenye kona, usiovertake kwenye mlima, usiovertake sehemu ambayo umekatazwa. Apunguze mwendo kasi, aangalie hali ya hewa. Kuna ukungu saizi, mvua nyingi zinaponyesha kunakuwa na ukungu. Ukungu unamsababisha dereva kutokuona mbele muda wote anapokuwa katika kile chombo chake cha moto. Hakikisha amefanya ukaguzi wa chombo chake kabla hajaanza safari. Hakikishe kwamba anakagua maji ndani ya wiper, anakagua wiper, anakagua taa zake kama zinafanya kazi, ndipo aweze kuingia barabarani. Asije akaingiza gari yake barabarani kama anaona wiper haifanyi kazi, kama anaona taa zake hazifanyi kazi, kwa sababu msimu wa mvua ni lazima dereva uwashe taa ili kuweza kumpa dereva mwenzio signal, ama kwa maana tahadhari kwamba mimi nipo barabarani. Na dereva mwenzio naye anatakiwa awashe taa ili kuweza kuovertake au kuweza kupishana katika hali ambayo ni ya usalama, haiwezi kuleta madhara. Sasa ni vizuri sasa kila dereva atambue wajibu wake, ahakikishe kwamba kazi ya udereva ni taaluma. Sasa asimame katika taaluma yake, kwa maana kuwa siku zote sasa anavyokuwa barabarani katika msimu huu wa mvua, ahakikishe kwamba anatimiza wajibu wake, anafuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Asiamini barabara. Usipite asubuhi unakuja mjini, baadaye unarudi unaona maji yamesimama pale, ukaamini kwamba asubuhi nimepita hapa, ukakariri barabara. Hapana, hakikishe kwamba anabadilika kulingana na jinsi hali ilivyo, na muda wote ahakikishe kwamba anapokuwa na chombo chake asije akaingia kwenye maji ambayo yametuama, kwa maana maji yaliyosimama pale, akidhani labda sehemu ambayo maji yamesimama gari yake inaweza ikapita. Hapana, lazima ahakikishe kwamba sehemu anatakiwa kupita ni salama na chombo chake kinaweza kikapita pale, asije akasubutu kwenda sehemu ambayo maji tu yamesimama. Na anapoona kwamba mvua imekuwa kubwa zaidi na haoni mbele, ni vizuri sasa dereva yule akapaki chombo chake pembeni, akasubiri hali ya hewa itakavyobadilika, ndipo aendelee na safari. Tumekuwa tukiona mara nyingi madereva anaona mvua inanyesha, lakini na yeye mvua ni kubwa, mvua ya upepo, kuna mawingu, lakini na yeye anakwenda mwendo wa kasi. Ni vizuri abadilike sasa, aendane na hali jinsi ilivyo. Akiona mvua inanyesha anapunguza spidi zake. Kama alikuwa anakwenda spidi 50, basi aende spidi 20, 30 ili aweze kufika salama safari yake yeye pamoja na chombo chake. Hakikishe kwamba muda wote anachukua tahadhari, tahadhari za kutosha, tahadhari ambazo zitamsababisha yeye kubaki salama. Na pia watumiaji wengine wa barabara wahakikishe kwamba muda wote wanakuwa wanachukua tahadhari za kutosha pale ambapo wanapotumia barabara, aidha watembea kwa miguu. Wanapofika kwenye vivuko vya watembea kwa miguu, ahakikishe kwamba amehakikisha dereva amesimama, kwa sababu tunasema msimu huu wa mvua inaponyesha, ushirikiano baina ya tairi na lami vinakuwa havina ushirikiano. Hivyo ni vizuri mtembea kwa miguu ahakikishe kabisa kwamba amemuona dereva amesimama, ndipo avuke barabara, na avuke barabara kama ni salama. Asivuke barabara kama dereva atakuwa bado hajasimama. Ahakikishe kwamba macho yake na macho ya dereva yameonana na dereva amemuona, ndipo aweze kuvuka barabara kama ni salama. Ahakikishe kwamba asivuke barabara sehemu ambayo haina kivuko cha watembea kwa miguu. Aende kwenye kivuko cha watembea kwa miguu na avuke barabara. Asivuke barabara sehemu ambayo yenye kona, asivuke barabara sehemu ambayo yenye muinuko wala mabonde. Hakikisha amevuka barabara sehemu ambayo anaona mbele, sio chini ya mita 50 na kuendelea, ndipo avuke barabara kama ni salama.
Asante sana Afande Chua kwa ufafanuzi huo. Labda pengine sasa Sijawahi kuona jeshi la polisi kama wasimamizi wa sheria za usalama barabarani, pengine mvua ikizidi kuamua kuweka magari pembeni kwamba wasubiri ili mvua ipungue. Hii ikoje?
Mimi niseme kwamba sisi jeshi la polisi hatuna mvua wala jua. Muda wote ule tunahakikisha kwamba wananchi wanakwenda salama na wanakuwa salama wanapokuwa katika safari zao. Ni jukumu letu sisi jeshi la polisi kusimamia sheria zote zilizowekwa kwa mujibu wa katiba. Sisi jeshi la polisi tunasema kwamba mvua ni ya kwetu, jua ni la kwetu, kwa sababu hii kazi ya polisi ni kazi ya wito. Ni wito huu, unajua kaka Manase. Kwa hiyo huu wito uko ndani ya damu. Kwa hiyo ni lazima tutimize wajibu wetu. Na sisi tunapotimiza wajibu wetu, na wewe pia una uwezo wa kutimiza wajibu wako. Hasa wewe kaka Manase una nafasi kubwa sana ya wewe mwenyewe kuweza kutimiza wajibu wako, hata wewe kwa kutoa elimu hiyo usalama barabarani kwa kutumia nafasi yako. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi polisi mvua, jua, vyote ni vya kwetu, kwa sababu sisi ndio sehemu mojawapo ya usimamizi wa sheria.
Unatoa wito gani kwa makundi yote ya watumiaji wa barabara hasa katika kipindi hiki ambacho mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini Tanzania imetangaza kuna mabadiliko ya hali ya hewa ili kuendelea kulinda usalama barabarani?
Kila mmoja kwa nafasi yake sasa hakikisha anatimiza wajibu wake. Makundi yote sita yanayotumia barabara, kila mmoja hakikisha anatimiza wajibu wake, kwa sababu wapeane nafasi wanapokuwa wakitumia barabara. Dereva hakikisha ametimiza wajibu wake kwa kutoa nafasi, kwa kuchukua tahadhari za kutosha. Mtumiaji wa chombo cha miguu miwili naye vile vile anatakiwa achukue tahadhari za kutosha. Ndivyo hivyo hivyo pia mtumiaji wa chombo cha miguu mitatu na hata mtembea kwa miguu ahakikishe kwamba katika msimu huu wa mvua ahakikishe anatumia tahadhari kabisa ya kutosha wanapotaka kutumia barabara, wanapotaka kuvuka barabara, ahakikishe kwamba anavuka sehemu ambayo inamwelekeza kuvuka, na ahakikishe kwamba anavuka wakati gari ikiwa imesimama. Ahakikishe kwamba anavuka sehemu ambayo kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa atimize wajibu wake kwa kusimamia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani.
Nakushukuru sana Afande Aurelian Chua kwa kuja kushiriki pamoja nami katika kipindi hiki cha usalama barabarani.
Asante sana.
Basi mtazamaji pamoja na msikilizaji, kama ambavyo umesikia ujumbe hasa katika kipindi hiki cha msimu wa mvua, kila mtu ana nafasi ya kufanya kuhakikisha anakuwa salama yeye pamoja na watumiaji wengine wa barabara. Na kutoka hapa katika kituo cha polisi cha Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam kwa leo hatuna la ziada kutoka katika kipindi hiki cha usalama wa raia. Kwa niaba ya Prince Emmanuel ambaye amekuwa mpiga picha, Afande Dumwa Lugenge ambaye ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kutoka makao makuu kitengo cha usalama barabarani, na Sergeant Aurelian Chua ambaye ameshiriki pamoja nami katika asubuhi ya leo, nikutakie baraka za Bwana. Endelea kutazama Hope Channel Tanzania na endelea kusikiliza Morning Star Radio na uwe na wakati mwema.